Yo yo, what's good people, ikiwa leo ni Thursday ama Throwback Thursday, ni kurudishe nyuma kidogo kwenye picha ya kumbukumbu ambayo nakumbuka for the first time naiona, sikuielewa kwa ukubwa ambao nimeuelewa hivi sasa. Ni picha hii hapa. Hii picha bana, mimi nilishuhudia au niliiona for the first time kipindi tuko katika elimu ya msingi kabisa, kupitia vile vitabu vya Atlas, vitabu fulani ambavyo vilikuwa na picha picha nyingi, vilikuwa na ramani na ikielezea jiografia ya Tanzania, Afrika lakini na ulimwenguni kote. Sasa katika hivyo vitabu vya Atlas, moja ya picha ambayo niliiona kwa kipindi hicho na ninaikumbuka hivi sasa ni picha hii hapa ambayo kwa wakati huo mimi sikuielewa vizuri kama ambavyo ninaielewa sasa hivi, lakini kwa ninachokiona au nilichokiona ilikuwa ni picha ya wakimbizi ikiashiria ni madhara kabisa ya vita au machafuko katika taifa moja. Sasa katika chimba chimba yangu ya huko mitandaoni leo bana, nimekutana na hii picha na nikasema sitaiacha iipite hivi hivi, ikiwa leo ni throwback, basi nitachimba kidogo nijue ilikuwa inahusu nini hasa. Picha hii inaonyesha wakimbizi, watu wakikimbia taifa lao, na moja kwa moja hawa ni taifa la Rwanda katika mwaka wa 1994 kwa takriban siku 100 taifa hili liliingia katika machafuko ya vita vya kikabila, vita ambavyo viliwahusu makabila mawili, kabila la Wahutu ambao ni kabila lenye idadi kubwa ya watu nchini humo, lakini kabila la Watutsi ambao ndo ni taifa ni kabila ambalo lina idadi ya pili kwa ukubwa, wakati taifa la tatu likiwa ni taifa la Watwa ambao kwao huko asilimia yao ya idadi ya watu ilikuwa ni ndogo ikikadiriwa hata kutofika 1%. Sasa taifa hili katika mwaka wa 1994 liliingia katika machafuko ya vita vya wenyewe kwa wenyewe, vita vya kikabila kati ya Wahutu na Watutsi, vita vilivyopiganwa ndani ya siku 100 sawa na takriban miezi mitatu na wiki moja hivi. Ni vita ambavyo vilileta madhara makubwa katika jamii na taifa kwa ujumla, ikikadiriwa takriban watu kuanzia 800,000 mpaka milioni 1 walipoteza maisha katika mapigano hayo ya siku 100. Vijana, watoto, wakina mama, wazee walipoteza maisha kwa kiasi kikubwa, na katika mapigano hayo ya kikabila yalizua wimbi kubwa la wakimbizi takriban watu milioni 2 wakiyakimbia makazi yao. Na si hivyo tu, bali pia ilizua wimbi kubwa la wanawake waliopatwa na magonjwa mbalimbali kama ya ukimwi, kwa sababu kama unavyojua kwenye vita kuna masuala mazima ya ubakaji, Wahutu waliwafanya vibaya Watutsi, wakiwabaka wanawake wao, wakiwaua watoto mashuleni, makanisani, manyumbani. Yaani kiujumla ilikuwa ni vita ya kutisha ambayo ilileta madhara makubwa katika taifa la Rwanda. Na zipo sababu mbalimbali ambazo zinatajwa kuwa ni chanzo cha mgogoro huo mkubwa katika taifa la Rwanda, ikiwa ni ubaguzi ambao uliletwa kati ya Wahutu na Watutsi, makabila makubwa ya huko nchini Rwanda. Utawala wa kikoloni ambako wa Rwanda walitawaliwa mwanzo na Wajerumani, lakini walikuja pia wa Belgium katika kuwatawala watu wa Rwanda. Sasa kati ya sheria au taratibu ambazo waliziweka katika utawala wao ni utaratibu wa kuwazingatia au kuwabagua watu kutokana na maumbile yao, kwa kuwakagua. Kwa mfano wa Rwanda, katika taifa la wa Rwanda Wahutu wao walibaguliwa kutoshiriki katika uongozi, wakisemekana kwamba wao ni maumbile yao ya urefu, ukubwa wa mafuvu yao kwamba ni madogo, kwa hiyo hawana nguvu za kiutawala. Badala yake kabila la Watutsi ambao ni wachache katika taifa la Rwanda, wao ndo wakapewa hiyo sifa ya kuwa viongozi na watawala, wakiwatawala walio wengi ambao ni Wahutu, kitu ambacho kilizua mgawanyiko mkubwa wa kikabila katika watu wa taifa hilo. Ukiachana na hilo pia mchango wa redio na vyombo vya habari vilizua tafarani kubwa na kuwabagua na kuingiza ile roho ya chuki miongoni mwa watu wa Kihutu na wa Kitutsi. Redio zilihimiza au zilipeleka meseji ya kibaguzi, zilipeleka meseji ya chuki ambayo pia inatajwa kwamba ni sababu ya machafuko hayo makubwa ya huko nchini Rwanda. Na si hivyo tu, bali pia inatajwa mchango wa Umoja wa Mataifa kutotimiza majukumu yao vile ile kikamilifu ilikuwa pia ni sababu ya kuleta machafuko hayo na mgogoro huo kuenea kwa kiasi hicho. Unaambiwa kwa kipindi hicho cha mwaka wa 1994 wakati wa vita hivyo, Rwanda ilikuwa ni damu, Rwanda ilikuwa ni miili iliyopoteza maisha. Unaona kabisa ni wanawake wengi walikosa haki zao, wakilawitiwa, wakiuawa. Ni watu wengi ambao waliishia katika vifungo huko gerezani, zaidi ya watu milioni 1 wakikadiriwa kuwa walifungwa jela kiasi ambacho magereza ya nchini Rwanda huko yalijaa kupitiliza. Lakini pia watu wengi waliwakimbia makazi yao wakikimbia katika nchi za jirani, Tanzania, Uganda, Kenya. Watu walikimbia makazi yao, yani Rwanda ilikuwa haitamaniki. Hata sasa ukienda katika makumbusho ya uhifadhi wa historia hiyo ya mauaji hayo ya kimbari huko Rwanda, utahuzunika sana kutokana na kile ambacho utakiona pale ni unyanyasaji na ukiukwaji kabisa wa haki za kibinadamu. Sasa mimi nimeiona hii picha nikakumbuka hii picha pia niliwahi kuiona kipindi ambako niko katika elimu yangu ya msingi, lakini sikuielewa kama ambavyo nimeielewa sasa. Kwa hiyo kiukweli vita vinatisha, lakini tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo Rwanda iko hivi sasa. Baada ya mwaka 2000 Rais Paul Kagame ambaye alikuwepo kati ya kiongozi katika vile vikundi ambavyo vilisimama kwa ajili ya kupigania zile haki au uhuru wa Rwanda kwa kipindi hicho, alichukua madaraka na baadhi ya sheria au sheria zikapitishwa za nchini humo ambazo ziliondoa ubaguzi wa kimaumbile, wa kikabila katika majukumu yoyote ya kitaifa. Kwa hiyo ni misingi ambayo kuanzia 2000 iliwekwa na mpaka sasa tunaiona namna ambavyo Rwanda imesimama. Rwanda inaendelea, ukiangalia namna ambavyo wamewekeza katika kuitangaza nchi yao, namna ambavyo wameijenga kimaendeleo ya kiuchumi, kisiasa, kijamii. Kwa hiyo ni picha ambayo kweli kwa sasa inafurahisha, lakini kwa kipindi hicho hali ilivyokuwa kwa nchini Rwanda ilikuwa ni hatari na ya kutisha.